Biblia. Karibu kwenda kusoma neno la Mungu. Tasoma Walawi 3:7 hadi 13. Karibu msomaji.
Walawi sura yake ya 3 mstari wake wa 7.
Tunasoma Walawi sura yake ya 3
Mstari wa 7 hadi 13.
mstari wake wa 7.
Na mwingine anatayarisha Waebrania 7:1-4 mpaka 7. Karibu msomaji wa kwanza.
Walawi sura yake ya 3 mstari wake wa 7.
Nasema nini?
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama ukimtoa mwana kondoo kuwa matoleo yake, ndipo utakapomtolea Bwana, naye ataweka mkono wake kichwani mwake huyo aliyemsogeza na kumchinja mlangoni pa hema la kukutania.
Unasoma nini hili?
Nasoma Mambo ya Lawi sura 3 mstari wa 7.
Malaki.
Malaki, ulisema Walawi.
Samahani. Macho hayaoni.
Tunasoma Malaki sura yake ya 3, tunasoma na mstari wake wa 7.
7.
Tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu
mumegeuka upande,
mumegeuka upande,
mkayaacha maagizo yangu,
mkiacha maagizo ya mimi Mungu ambaye ninaoaga,
wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika kuyatembelea yale maagizo.
Nirudieni mimi,
Enyi nirudieni mimi Bwana wa majeshi, na mimi Bwana nitawarudilia, asema Bwana, Bwana wa majeshi.
nami nitawarudieni ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Nyinyi mnasema tutarudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mtu mwanadamu ataweza kumwibia Mungu namna gani? Na Mungu nako hakuwake, atamwibia nini?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Bwana akasema ninyi mnaniibia.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Nyinyi mwasema tunakuibia kwa namna gani?
Mumeniibia zaka na zabihu,
Mnaniibia kwa zaka na zabihu.
nanyi mumelaaniwa kwa laana,
Tangu leo hivi mnalaaniwa,
maana mliniibia mimi, naamu taifa hili lote.
kwa kuwa mnaniibia mimi Bwana kwa taifa lote.
10. Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kama nyinyi mnasema mnaniibia, na mimi nimeshawaambia ukweli, mnaniibia kwa matoleo. Sasa mniletee zaka.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Ili kiwe chakula kingi kwenye gala,
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
mnijaribu kwa kutoa. Kama mimi Bwana wa majeshi
mjue kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni
sitafungua madirisha ya mbinguni
na kuwamwangieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
na kuwamwangia baraka, hata fasi itakosekana nafasi ya kuweka kwenye gala.
11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Kwa hivi mkiendelea kunitolea mimi hii sadaka ya cha kumi, nitaenda kumkaripia ule aliye mwizi au mnyang'anyi.
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
Wala hawezi karibu mazao ya ardhi, wala mzabibu, mbegu yote mtapanda, hautatosha ile matunda, utakula ile matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12. Na mataifa yote watawaiteni heri,
Asema na mataifa, mkikukumbuka kunitolea mimi Bwana, na mataifa watawaita kuwa nani heri.
maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Na maana mtakuwa nchi ya kupendeza majeshi.
Amina.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumzia kuhusu habari ya kumheshimu Mungu kwa mapato yetu. Malaki akaanza kumwambia kwa kuwa watu walionekana kuwa wanatoka mapenzi ya Bwana, wanaendelea kutumika kwa mapato yao, hawaendelee kumtolea Mungu. Mungu akafanya declaration. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Au Makohani wakauliza, tunakuibia kivipi? Asema kwa matoleo ya sadaka ya umoja cha kumi. Bwana akawaambia, kwa hivi nilikuwa na hasira, ambaye hasira yangu mkirudia, mkianza kufanya kwa kunitolea, nitaenda kufungua madirisha ya mbinguni na mnyang'anyi hata kuwa na wengine watawaita kuwa nani? Watawaita kuwa wabose, watawatumainia kuja kukopa kwenu, kufanya kila kitu chote. Jina la Bwana libarikiwe. Acha twende tusome neno la Mungu. Nilisema niko haraka. Some kitabu cha Ibrania tusikie mtu mmoja ambaye aliyeonekana kuwa asionekane kuwa mwizi wa kwenda kumtolea Mungu. Tusome Hebreo, nilisema pale Hebreo 7 4 jusqu'à 7. Waebrania, karibu komboa.
Waebrania sura yake ya 7 tunasoma 1 mpaka 7. Kwa maana Melkisedeki huyu mfalme wa Salemu,
Huyu Melkisedeki alikuwa mfalme wa Salemu, alikuwa kohani wa Mungu aliye juu,
kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme.
akakutana na Ibrahimu kuwa kumbe nimtolee Mungu kwa mapato nilivyopata kwenye vita, akaenda kumtolea Mungu. Leo kama hauende kumtolea Mungu ni kutokuwa na akili, kutokuwa na ule uaminifu mbele ya Mungu. Ukikuwa mwaminifu ni sharti utaenda kumtolea Mungu cha kumi kwa kazi yako. Kichwa chetu tunazungumzia kuheshimu Mungu kwa mapato yetu. Utakuta leo Mkristo ambaye bado haujabatizwa hautatoa NDZM, lakini Mkristo anayebatizwa anastahili kufanya nini? Kutoa NDZM. Sema haleluya. Kwa kuwa unakuwa nani? Mwaminifu. Sema amen. Lakini leo utakuta Wakristo, niko na message mmoja Bwana aliniambia, kaniambia watoto wanayote ambaye watu wajue kumtolea Mungu cha kumi. Asema leo kuko watu pale tunaona tunasimamisha watu wanasimama hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hii cha kumi tunasimamisha watu hapa, inatoka wapi? Napenda Mkristo mmoja niambie. Kwa mapato gani? Napenda wewe usimame niambie. Kinatoka kwa mapokezi. Ndio. Leo tunajua tulipokea 36,000, tutakuja kutoa 3,600. Lakini franga za kutoka Bulaya hatuionake. Ndio Bwana akaanza declaration akasema ya kuwa leo mimi Bwana wa majeshi, hii kanisa la Nayoth watu ni wezi, wanaendelea kuniibia mimi Mungu. Juu ya nini? Leo tunatosha mapato yetu ya kutoka pale juu inajulikana, lakini ile ya kuingia msimu au ya envelope inakuya, tuko tunashindwa kumtolea Mungu. Na ndio Mungu iko na declare tuko banani? Bamwizi. Sema amen. Bwana turumie sana. Unachuruza ile autowake NDZM, ile aina ya Mungu. Ile ya pale kwenye mapokezi ndio ya nani? Ndio ya Mungu. Mama Mbuto au mtu fulani au Pasa Mugisho wanaokuwa Bulaya asema wakutumie zile pesa. Ni juu ya nini? Favori ya Mungu. Na mimi kwa maana Ibrahimu aliona ya kuwa kama leo anaenda kupata zile ushindi, acha mtolee Mungu kwa hii matoleo alivyokwenda kupata mapato yake. Sema haleluya. Sema haleluya. Tusikuwe sehemu moja tunaonesha kuwa tuko watakatifu na sehemu zingine tunaonekana kuwa tuko wezi. Hata hii tu mili sisa pengine bako wanatosha na moyo unanungunika ndani tena naumia. Na ujue hata kwenye franga inatoka. Na ujue kazi ambaye ni wapi kwenye inatoka. Tikie gani iliyopata hii mchele kufikie ndani ya nyumba yako. Ona udanganyifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Neno la tatu nitaenda kuzungumzia ni kuhusu kujua kumheshimu Mungu. Ujue ya kuwa vitu vyote kama tuko hapa, hata hii ardhi tuko tunakanyaga ni ardhi ya Mungu. Maana anasema Kiti chake yeye anakaa mbinguni na hapa chini ni miguu yake fasa kukanyaka. Karibu msomaji pale, niende nikanisomee.
Ukaniite siku ya mateso,
Ukaniite siku ya mateso. Ibrahimu wakati alivyokuwa kwenye vita alimuita Bwana, na ndio kwa maana alirekonete kwenda kumtolea Bwana. Karibu.
Nitakuokoa, na wewe utanitukuza.
Nitakuokoa Na wewe utanitukuza.
Amina.
Soma twende mpaka 23.
Bali mtu asiye haki,
Mtu asiyokuwa na haki,
Mungu anamwambia,
Mungu anamwambia, wewe una nini kutangaza mimi ukubwa wa mimi Mungu na kuweka agano, asema Bwana ndio amenibariki.
una nini wewe kuitangaza na kuiweka agano langu